Mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa Taasisi ya Usafirishaji kwa Nchi za Ushoroba wa Kati. Hii ni Central Corridor. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Taasisi ya Usafirishaji kwa Nchi za Ushoroba wa Kati CCTTFA kwa niaba ya nchi za Burundi na DRC imesaini mkataba na mkandarasi CPS Zutar kwa ajili ya kufanya usanifu na upembuzi yakinifu wa kipande cha reli ya kisasa ya SGR, kipande cha Gitega Bujumbura Uvira Kindu. Mkataba huo umesainiwa katika kikao cha mawaziri wa uchukuzi wa nchi tatu, yani Tanzania, Burundi na DRC, kilichofanyika huko Kinshasa, DRC hivi karibuni. Mtazamaji, nikukumbushe kwamba huu ni mwendelezo wa juhudi za serikali tatu za Tanzania, Burundi na DRC katika ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, ambapo kipande cha Tanzania mpaka Burundi kipo katika hatua mbalimbali. Tukio hili limehudhuriwa na mawaziri, makatibu wakuu, mabalozi wa nchi zote tatu pamoja na wataalamu. Tumefanikiwa kuzungumza na mtendaji mkuu wa Central Corridor Advocate Florio Kanju katika mahojiano maalum na wanahabari makao makuu ya Central Corridor jijini Dar es Salaam, ambapo ameanza kwa kuzungumzia kuhusiana na kile kilichofanyika huko DRC.
Tulikuwa Kongo na timu zangu, kulikuwa kikao ya mawaziri wa uchukuzi wa nchi ya Burundi na nchi ya Kongo. Walikutana pale Kinshasa, ilikuwa tarehe 30 ya mwezi wa tatu, kwa kuweza ya kwanza ku validate, ku approved ununuzi wa mkandarasi kupitia process ya procurement ile yenyewe sisi as a secretariat tulifanya. Ndugu yangu waandishi wa habari, mtakumbuka siku za nyuma tulipewa majukumu na Jamhuri ya Burundi, tulipewa majukumu na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya sisi kuweza ku coordinate kazi za mradi wa reli ya kisasa, ya ujenzi wa reli ya kisasa katikati ya hii nchi mbili. Tulifanya hiyo kazi kwa sababu serikali mbili ilitupatia. Tukafanya kwa sababu ni ndani ya majukumu yetu. Tulipoifanya tukafika sehemu wanachama wetu wakasema basi tunaomba mtusaidie pia kununua mkandarasi ili huyu mkandarasi afanye feasibility study. Tukafanya hiyo process ya kununua mkandarasi na tulimaliza, ilikuwa ku mwezi wa 11 mwaka jana, Novemba 2022. Tulipomaliza tukaripoti kuwaheshimiwa viongozi wa Burundi na wa Kongo, wa DRC. Sasa tulipomaliza tukaripoti, viongozi wa Burundi na wa Kongo wakazivalidate na wakaturuhusu tuingie sasa kwenye majadiliano na huyu mkandarasi. Haya ndio tukafanya hiyo kikao huku Kinshasa, tukafanya majadiliano sisi kama ushoroba wakati na wanamemba wetu, wanachama wetu na mkandarasi, tukafanya hiyo majadiliano, tukakubaliana kuvipengele vyote vya mkataba. Tulipokubaliana tukachukua hiyo makubaliano tukazipandisha ku ngazi za juu, zikatoka ku ngazi zetu zikaenda ngazi za juu kwa waheshimiwa mawaziri. Ilipofika kuheshimiwa mawaziri wakazi approved, na ndio wakasema basi kumbe nyinyi ushoroba wakati mtusaidie kusaini hii mkataba na mkandarasi. Na ndio maana tarehe 30 mwezi wa tatu hiyo iliyopita hapa tukafanya hiyo hafla za kuweza kusaini mkataba kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo feasibility study ya kuweza kufanya ujenzi wa reli ya kisasa katikati ya Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Katika hatua nyingine, Florio Kanju amezungumzia manufaa yatakayopatikana kupitia mkataba huu.
Kwanza nikwambie kuna faida kubwa sana kwa wanachama wote wa ushoroba wa kati kwa nchi yote tano: Burundi, Rwanda, Uganda, Kongo na Tanzania. Faida ya kwanza ni kusema kwanza, hii mradi italeta fursa ya kazi. Vijana watapata ajira, mama nitilie atafanya biashara yake, wafanya biashara wataweza kurahisisha, itaweza kurahisisha biashara yao, na faida ni nyingi sana, ni kubwa sana. Alafu mwishoni ya hii yote, ndugu yangu mwandishi wa habari, tutaelewa kusema kwanza hii mradi itakuza uchumi wa nchi zote tano, kwa sababu itaongeza mizigo kwa bandari yetu ya Dar es Salaam, kisha kuongeza mizigo itaongeza kodi, makusanyo ya kodi kwa Tanzania na kwa nchi zote tano za ushoroba wa kati, kwa sababu wote watatumia hii mradi, wote watatumia hii reli ya kisasa. Alafu pia itarahisisha biashara katikati ya nchi ya ushoroba wa kati. Unajua leo huwezi kufanya biashara kama huna miundombinu enyewe iko vizuri, yenye kukaa vizuri. Tunapenda tukue na hii reli kwa sababu hii reli itarahisisha biashara ndani ya nchi zote tano ushoroba wa kati, itakuza uchumi ndani ya nchi tano za ushoroba wa kati.
Mtazamaji, tumemsikiliza kwa umakini kabisa mtendaji mkuu wa Central Corridor Advocate Florio Kanju akizungumzia namna ambavyo nchi za ushoroba wa kati zimeendelea kupata hamasa ya kujenga miundombinu ya reli ya kisasa ya standard gauge, lengo likiwa ni kusaidia usafirishaji kwa nchi hizi za ushoroba wa kati. Kwa hapa Tanzania, kama ambavyo unafahamu, ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge unaelekea kushika kasi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tumeshuhudia kwa Dar es Salaam, kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, Morogoro hadi Makutupora, Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza, na kazi inakwenda vizuri sana. Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewahi kuzungumza hivi karibuni akiwa Ikulu ya Dar es Salaam, akizungumzia umuhimu wa ujengwaji wa reli ya kisasa ya standard gauge, akisema kwamba reli hii itakwenda kuiunganisha mikoa zaidi ya 9 katika nchi ya Tanzania, lakini pia hata nchi jirani ambazo ni zile za ushoroba wa kati ambazo zinaitegemea Tanzania kama lango la kuingiza mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam. Tupate nafasi ya kumsikiliza Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumzia umuhimu wa miundombinu hii ya reli.
Lakini pia ujenzi huu utaiunganisha Tanzania na nchi jirani za Uganda, Burundi, Rwanda, DRC na Sudani ya Kusini na baadaye nchi nyingine za Afrika pale reli itakapoweza kuunganishwa na reli ya kasi iliyo katika mfumo wa ajenda ya 2063 ya Umoja wa Afrika, kwamba ndani ya ajenda 63 ya Umoja wa Afrika kule nako kuna mpango wa reli ya kasi kuzunguka Afrika yote ili kukuza biashara ndani ya Afrika. Kwa hiyo sisi tunakwenda na safari hiyo na baadaye tutaunganishwa na Tanzania itaweza kwenda Afrika yote. Ikumbukwe kuwa moja kati ya miradi iliyopewa kipaumbele hata katika ajenda 6023 kama ilivyosema ni hiyo reli inayokusudia kuunganisha miji mikuu na ile ya kibiashara ya Afrika. Sasa hapa kwetu tumaini la reli yetu ni kuunganisha mji mkuu wa Dar es Salaam. Lakini si mji mkuu peke yake, ni pamoja na bandari ya Dar es Salaam. Na kama mnavyojua, lengo letu ni kufanya Dar es Salaam kuwa kitovu kikubwa cha biashara ndani ya Afrika.
Mtazamaji, kukamilika kwa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kutakwenda kusaidia kupunguza gharama ya usafirishaji karibu 40% hivi. Lakini pia usafiri utakuwa ni rahisi na wa haraka zaidi na mzigo mkubwa kubebwa kwa njia ya reli. Hapana shaka tunazidi kushuhudia matunda ya CCTTFA katika ukanda huu wa ushoroba wa kati. Mtazamaji, ni kushukuru sana.
Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya mpiga picha Swaibu Kingazi nyuma ya kamera, niseme asante na bye bye mtazamaji.